Arise.
And shine.
Siogope. Kwa majina naitwa Koku Baraka Anatoli kutoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Nimekuja hapa kumwaibisha shetani kwa sababu Mungu amenitendea mengi juu ya mtoto wangu mmoja ambaye alivunjika mguu. Alipovunjika mguu nilienda hospitali akafungwa POP, nikapewa referral ya kwenda hospitali ya mkoa. Baadaye nilivyopewa referral nikarudi nyumbani, nikawa nimemweka ndani, tukatoa godoro tukaweka sebleni, tukawa tunafungulia Arise and Shine.
Aha.
Lakini mtumishi, naomba unisamee kwa sababu mimi nilikuwa sikuamini.
Ulikuwa uniamini?
Nilikuwa sikuamini baba. Baadaye mama mkwe akawa ametoka kijijini amekuja pale nyumbani. Mama mkwe yani anaamini 150%. Kwanza wewe anakuita kaka yake.
Mama mkwe?
Mama mkwe wangu ndio.
Amen.
Anasema Mwamposa ni kaka yangu.
Amen.
Basi tukaendelea na maombi usiku, tunaamka tunaendelea na maombi, mtoto mguu ukavimba ukavimba, tunapaka mafuta, tunamnywesha maji. Baadaye na mimi nikainua imani, nikaanza kuamini yule mtoto. Baadaye sasa tukawa tunaendelea kumpaka mafuta na maji, tunapaka mafuta na maji, lakini unampaka asubuhi mafuta, unamnywesha na maji, jioni mguu unakuta ni mfupi.
Mfupi?
Unakuta mguu mfupi. Basi
alikuwa na shida gani kwenye mguu?
Be?
Alikuwa na shida gani kwenye mguu?
Alivunjika, alidondoka akavunjika mguu.
Kwa hiyo mkimpaka mafuta mguu unakuwa mfupi.
Unakuwa mfupi, mguu unakuwa mfupi. Baadaye akawa tukaanza sasa akaanza kutembelea magongo.
Ndio.
Magongo anayotembelea mguu mwenyewe unakuwa ni mfupi. Sasa baadaye nikaitwa kazini, nikamwacha na mdogo wangu pale nyumbani. Niko kazini, mdogo wangu ananipigia simu anasema, dada njoo haraka, mtoto hapa amejisaidia nani?
Ndio huyo hapa.
Amejisaidia konokono.
Alijisaidia konokono.
Nikamwambia piga picha hiyo konokono, akasema simu yangu imeharibika, kamera ya nyuma haipigi picha. Baada ya kutoka kazini nikamwambia chukua maji na mafuta umwage huo konokono hapo kwenye mgomba ulipoimwaga. Nafika pale nyumbani nakuta konokono yule amekauka na mgomba ulikauka, mtoto wangu akapona, akaanza kutembea, akaanza kwenda shule. Huyo shule.
ndio huyo Pigia Yesu makofi mazuri.
Nimekuja naye, yupo hapa na dada yake, nimekuja naye.
Yuko wapi? Mwambie aje.
Akaniambia mama, unishonee suti kama ya Mwamposa, amenitoa mbali mimi.
Yuko wapi?
Yupo huko Johnson na Nice, njoo.
Ah. Akasema nishonee suti kama Mwamposa.
Akaniambia mama unishonee suti kama ya Mwamposa, mimi naenda kumshuhudia.
Ah.
Nimekuja naye.
Njoo naye tafadhali. Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja, nimekuja leo leo.
Leo nimekuja na ushuhuda. Njoo.
Mimi nitacheza cheza.
Nitacheza cheza cheza kwa furaha. Maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
Mimi nitaimba.
Nitaimba na kupiga makelele. Maana Bwana amenishangaza.
Oh, nitacheza cheza.
Nitacheza cheza cheza kwa furaha. Maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
Mimi nitaimba.
Nitaimba na kupiga makelele. Maana Bwana amenishangaza.
Oh, hakunyamaza nilipomwita.
Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomuita,
aliitika nilipolia.
Leo nimekuja na ushuhuda. Haleluya. Akasema nishonee suti kama Mwamposa.
Ndio.
Ukamshonea.
Akaniambia mama, unishonee suti kama ya Mwamposa, huwa anavaaga suti ya blue bahari, nishonee hiyo. Nikanunua kitambaa nikamwambia baba yake nitumie hela, akanitumia nikamshonea suti. Akaniambia nikija kwenda kwa Mwamposa tu mama naenda nimeivaa. Akamwambia haina shida, hiyo hapo amevaa.
Haleluya. Unaona watoto unavyomkuza ndio anavyokuwa, ndio anavyokuwa. Angekuwa anaangalia ile miziki ya kisera na nini, angesema nitengenezee kama ile inayoshuka kwenye inayokaa chini ya makalio. Ndivyo inavyokuwa. Misingi lazima iwe tangu utoto.
Foundation must be set from childhood.
Sasa kile kinachojengwa moyoni mwake, picha yake, ukiona anasema nishonee kama hii, ni picha imeumbika kwake.
What is building his heart, its image. When you say, tailor me like this one, it's an image that is created in him.
Halo,
Hello.
Mungu atusaidie watoto wetu.
May God help our children.
Picha ya konokono iko wapi?
Hatukupiga picha, nilikuta imeshakauka, nilikuwa imeshakauka na mgomba ukakauka.
Ulikuta imekauka?
Kwa hiyo
Alijisaidia kwenye mgomba.
Alijisaidia kwenye poti yake aliyokuwa anajisaidiamo wakati hawezi kutembea. Umo poti ilikuwa tunaosha tunaomba chumbani.
Nani alikuwepo?
Mdogo wangu
Konokono kabisa.
konokono tena mkubwa kabisa, ina maana nafikiri ile konokono ilikuwa inavuta ule mguu. Baada ya kujisaidia konokono akaanza kutembea.
Naona. Wangapi anajua konokono? Si unaonaga anajitokeza alafu anafanya nini?
How many know snails? He appears and then he does what?
Sasa anampaka mafuta, mguu unakuwa mfupi.
When they anoint her, they anoint him, the leg becomes short.
Watu hawajui kuna nini ndani.
And people don't know what is inside.
Chochote kinachovuta maisha yako nyuma kitoke na kuharibiwa sasa in Jesus name.
Anything progresses your life, may it come out and be destroyed now. In Jesus.
Unapokula leo mwili wa Kristo, chochote ulichowekewa kwenye mwili cha kichawi kinateketea, kinatoka kwenye mwili wako, kinatoka kwenye mwili wa mtoto wako.
As you eat the body of Christ today, anything of witchcraft they place in your body is coming out of your body. It's coming out in the body of your child.
Wiki iliyopita mnakumbuka kuna mtu pale nyuma mguu wake naye ameteseka na mguu muda mrefu.
Last week you remember one person. He suffered for a long time.
Baada ya, ilikuwa nini ni wiki iliyopita? Ilikuwa kula nini?
Keki ya upako.
Nini kilitokea kwake? Tandu. Katoka tandu mkubwa.
A centipede came out of his leg and the leg was healed.
Na mguu umepona. Mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Tuone picha ile ya magongo. Ndio huyu mtoto.
Ndio huyo hapo.
Haya, tuone picha ambayo amepona. Mguu umekuwa sawa. Anaenda shule. Na ndio huyu hapa sasa. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtumishi.
Dadake.
Binti yake.
Dada wa mtoto huyu.
Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Amen. Na wewe umefurahi sana. Unaitwa nani?
Johnson.
Johnson.
Ndio.
Umefurahi kufika hapa eh?
Ndio.
Waambie watoto wenzako uko mahali sahihi na umefurahi. Waambie. Waambie na nyie mje hapa. Waambie arise.
Arise.
Tena waambie.
Arise.
Waambie na wasalimu watoto wenzangu. Waambie watoto wenzako na wasalimia. Wako wanakutazama.
Nawasalimia.
Watoto wenzangu wako kwenye TV wanakuangalia.
Nawasalimia watoto wenzangu.
Tumwamini Mungu.
Mwambie Mungu.
Tumwamini Mungu.
Tumwamini Mungu.
Anaponya.
Anaponya.
Amen. Haleluya. Bila kuchelewa, Baba, nakushukuru kwa ajili ya kuponya familia hiyo. Utukufu ni wako. Pokea baraka mwanamke. Mtoto na kubariki, utaendelea kukua kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Utakuwa mkuu na kuongeza uwezo wako katika masomo na utafaulu na kufanikiwa. Pokea baraka katika maisha yako, nyota yako kang'ae. I bless you in Jesus name. Amen. Haya, muwe na amani. Mapacha. Utaji na ngapi watoto? Una watatu. Nataka mapacha watatu.
Wavulana wawili, msichana mmoja.
Amen. Ay. Kwa jina la Yesu Kristo naachilia baraka ya kuzaa mapacha watatu, wavulana wawili na wa kike mmoja.
Nenda kwa amani, nenda kwa amani. Haleluya.